Mtazamaji wa Global TV, haya ni maandamano ya wananchi wa kitongoji cha Nyangalamila B, kata ya Irenza, halmashauri ya Buchosa, wilayani Sengerema mkoani Mwanza. Wamefanya maandamano ya amani kwa kumlalamikia diwani wa eneo hilo Mneke Mauna kwa kufukia kisima walichokuwa wanachimba ili kupata huduma ya maji kwa karibu.
Nilikuwa shambani lakini nimeacha jembe, nimesema ngoja niende. Kwa kweli inasikitisha. Tuko Afrika Kusini tunaongozwa kibabe pasipokuwa na amani. Ninaomba mtusaidie. Kisima amefanya kosa dhambi. Huyu mtu hana utu. Hana utu, alaaniwe. Kwanza kama anasali ni dini gani huyu? Kisima watu tunachukua maji ya namna hii, takataka. Kwa nini hakukana wazee sisi kutuuliza? Yeye anafukia kwa sababu anapenda njurunjuru. Njurunjuru ni pesa, hongo.
Angalia kisima chetu kilivyo. Wanadamu wa Nyangalamila B tunateseka, lakini tukiangalia majimbo mengine watu wametengenezewa kisima vizuri tu, lakini sisi yani sijui tuko mbali na rahisi, sijui tuko mbali ya wapi mshoke mpaka hatuonei huruma kiasi hiki. Hata madiwani wanaoweka tunawapa sisi dhamana, lakini leo hii anakuja kutuangamiza. Baada sisi tumempa dhamana atufanyie kazi na sisi tufurahi wananchi, leo hii anakuja kufanya hivi vitukio ambao hastahili kabisa binadamu. Mimi nilikuwa hapo tu.
Tumekuwa na uongozi uliopita, tulikuwa na mbunge Tizeba, tulijaribu kuomba kisima kwa wastani hatukufanikiwa, lakini bado tumekuja tena kuomba tena kisima kwa mbunge huyu bwana Shigongo, kweli akatuonea huruma akatupa kisima. Waandishi wa habari, mazingira ya maji ambayo pia tunayatumia ni maji ya ovyo, utafikiri ni ng'ombe. Tunaishi mazingira magumu sana, lakini kwa huyu bwana ametuonea huruma, ametupa kisima hiki. Na hapo tulikaa kama kitongoji tukapitisha swala hilo tukabariki kwa mheshimiwa mbunge. Sasa tunashangaa kwamba kwa nini diwani imefika mahala akaja kufika kisima hivi. Anataka aongoze watu ambao pia wenye changamoto za malazi, magonjwa, miba, labda kichocho. Sidhani kama kutakuwa na wananchi wenye malazi kiasi hicho alafu watafanya maendeleo.
Anyeno kumsosi yako.
Yaani kwa kuona yeye hata diwani aondolewe.
Sawara.
Yaani yuko sahihi.
Utari woko kankorera.
Hakuna anachomfanyia bibi mzee kama huyu.
Nabo kikoro wiso butukujera kaminzi ko Nyanza.
Jamani tunateseka na uzee wetu huu.
Na wiza na katalatala kawaponya halafu na bizamoku.
Anakuja na daladala hii na haoni vizuri.
Toyo tokwa keke twekerekejwa binzi hange
tunaomba watusogezee maji karibu ukaja ukafukiwa.
Bado sukeke jamnzi tokwetake ne kabisa na bizukuru tutetaka.
Jamani watafanya nini na wajukuu hawana wengine?
Changamoto ya kijiji cha Nyangalamila ni maji. Mbunge wetu ametuonea huruma akatuchimbia kisima, lakini tunashangaa sana wanakijiji wa Nyangalamila, diwani akaja kufukia kisima. Anatutakia mema, anatakia mabaya. Anatutakia mabaya.
Fuata maji mwaroni kidogo mimi na mambo inipitie na mtoto wangu hivi hivi mgongoni. Jamani Mheshimiwa Kigongo, tunaomba kisima. Jamani Samia, tunaomba tuangalie, tunateseka, tunataka kisima chetu.
Alafu bisatolombia lwinze kole munge tusemperwe.
Sisi tulikuwa tumeomba na kisima kwa mbunge tuchimbiwe.
Tosemperwa nkano lwinze.
Tukachimbiwa kweli kisima.
Diwani wisize orufukera.
Diwani akaja akafukia.
Sasa tuleshangalo nena bakikolo bokoyocha kunyanza nalekwa na ndobo kontwe nashika nakwa pu. Nabokeramo abanegenege taba natonja kabisa kolo bane kuja komenzi aha nashikira kweli nayo ruhamenzi.
Mama anashangaa kuwa anaenda kisimani anakuja anaanguka na vijukuu vyake, wakati ana ndoo kichwani, mbunge amemletea kisima na diwani anakuja kufukia.
Mwenyekiti wa kitongoji hicho Fikiri Doto amesema wamesikitishwa sana na kitendo cha alichofanya diwani wa kata hiyo kutokana na eneo hilo kukosa huduma ya maji kwa muda mrefu.
Kuja kuona tukio alilofanya mheshimiwa diwani kufukia kisima ambacho tulikuwa tumepewa na mheshimiwa mbunge kwa sababu ya adha ambayo tulikuwa tunateseka nayo wana Nyangalamila B, kwa sababu tulikuwa tunatumia maji ya ziwani ambayo hayako salama. Mheshimiwa diwani akafukia kisima hiki.
Kwa haki yake yeye mwenyewe. Tunashangaa sana na wananchi mnashangaa sana kwa kile alichokifanya mheshimiwa diwani. Tunaomba sasa tufikisheni hizi taarifa kwa mheshimiwa mbunge, kwa Tanzania nzima, kwamba mheshimiwa diwani ameamua kuwaua wanakitongoji wa Nyangalamila B wakiwa wanateseka, kwa sababu tunatambua kwamba maji ni uhai wa binadamu, lakini akaamua kufanya hivyo kwa makusudi. Hatujui anatutakia nini wananyangalamila. Na mimi niombe kama mwenyekiti wa kitongoji cha Nyangalamila B, kijiji cha Nyangalamila, kwa hili hatukubaliani. Tunaomba tufikisheni taarifa kwa mheshimiwa mbunge pamoja na Rais Samia azipate hizi taarifa kwamba Samia ametoa hela kwa sababu ya kuwasaidia wananchi. Na ilani ya Chama cha Mapinduzi inasema kwamba miradi ya maendeleo wananchi wasaidiwe. Leo mheshimiwa diwani amekuja kuyafanya haya. Naomba tufikisheni taarifa kwa mheshimiwa mbunge pamoja na Tanzania nzima, kama kweli Tanzania nzima ina madiwani wa aina hii asiyowatakia wananchi wake mema. Hitaji la wananyangalamila kama jinsi ambavyo nilienda kuomba, nilihitaji maji na akaona huruma. Naomba tena mfikisheni taarifa, kwa vile kisima hiki tayari kimeharibika, atuone tena huruma, asichukue muda, atuwaishie mapema, kwa sababu mwezi wa sita sana sana ndio huwa tunateseka zaidi. Juzi kati hapa tumesikia kuna tukio, kuna mama mmoja alikuwa na mimba, tukasikia amekamatwa na mamba kata ya Kazunzu. Sasa kwa hali hiyo tunakuwa na wasiwasi hata na wake zetu wanapokuwa wanaenda kisimani.
Kwa upande wake, mmiliki wa eneo lililokuwa linachimbwa kisima Buyoga Magesa amekiri kuwa diwani alifika katika eneo hilo na kumweleza kisima hicho hana taarifa nacho na kuamuru kifukiwe haraka iwezekanavyo.
Akamwambia sasa ni kisima gani hiki? Akamwambia usitaki kuharibu hela za wananchi na huu mradi mimi siutambui, mbona mimi sina taarifa? Hapa hapafai kuwa kisima. Kisima kifanyeje? Kifukiwe. Akaamuru hiki kisima kifukiwe. Basi nikatoa watu wakafukia kisima hiki. Alipoondoa akasema kwamba wewe fukia kisima, ngoja tuone kati ya mbunge na mwenyekiti na diwani, tuone mkubwa ni nani.
Kwa upande wake, diwani wa kata ya Irenza Mneke Mauna amesema aliamuru mradi huo usitishwe kutokana na kutotambulika katika miradi inayotekelezwa katika kata hiyo.
Nilichokisema mimi nikasema sasa huu mradi usitishwe, usiendelee. Nimuulize mheshimiwa mbunge na pia nimuulize mkurugenzi, hanipe utaratibu kama ni kweli. Lakini mimi ninapotambua kwenye miradi nilionayo naitambua tunayotekeleza katika kwenye kata ya Irenza, huu mradi haupo. Baada ya kuwa nimesema hivyo, nikasema hizi shughuli zisimame. Wale ambao walikuwa wamekuja kwa minajili ya kufukia na kweli wakawa wamefukia ili shimo.
Endelea kufuatilia Global TV, mimi naitwa Idi Mumba.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81 2626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.